Masomo ya mtu huyo ninarejesha kila kitu chake kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu zote. Pokea kufanikiwa, pokea kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Nyota yako ikang'ae sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nyota ya umisi ikang'ae sasa kwa jina la Yesu. Hiyo nyota ya sanaa ikang'ae sasa kwa jina la Yesu, ikang'ae kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nyie mashetani, nyie wachawi, ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto. Niliwaambia hapa na ngumi zipo. Haya, tengenezeni kwanza vizuri, tengeneze vizuri. Hayo machawi matatu hayo ninayakamata, ninayachoma moto kwa jina la Yesu, ninayachoma moto hayo machawi matatu hayo, ninayakamata, ninayakamata, ninayakamata kwa jina la Yesu Kristo, ninayakamata hayo machawi, ninayakanyaga, ninayakanyaga kanyaga, ninayakanyaga kanyaga, ninayakanyaga kanyaga hayo machawi matatu hayo ninayakamata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Acha nyota mtu huyo, ninaitoa hapo shambani. Hiyo nyota nilitoa shambani, hiyo nyota nilitoa shambani, nilitoa shambani, hiyo nyota hiyo, hiyo nyota hiyo nilitoa kwenye hiyo shamba, hapo katikati ya shamba hapo, kwa mkono wa malaika ninakwenda hapo katikati ya shamba kwa jina la Yesu Kristo. Nyota yako ninaitoa hapo kwenye hiyo shamba kwa jina la Yesu. Hiyo nyota ya utajiri, hiyo nyota ya utajiri kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo ninawasha moto, moto wenye nguvu, masomo ya mtu huyo, masomo yake, waliyeshika akili zake, waliyeshika akili zake, waliyeshika ufahamu wake, ninawasha moto, moto wenye nguvu, washa moto, moto wenye uweza, ninawasha moto kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe unanitazama, endelea kuomba kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu zote ninawasha moto, moto wa Roho Mtakatifu, ninawasha moto, moto wenye mamlaka, ninawasha moto, ninaharibu. Achia akili yake, nasema hivi, achia akili yake, achia akili yake, na huyu mliorudia tumbo lake, achia hilo tumbo kwa jina la Yesu, achia hilo tumbo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo ninawasha moto, moto wenye nguvu zote, achia masomo ya mtu huyo, achia masomo yake kwa jina la Yesu Kristo. Wewe kijana, wewe njoo shike watu. Mwambie huyo kijana aje ashike watu. Hizo nguvu Mungu amekupa za nini? Njoo simame huku ulinde madhabahu huku wasivuke huku. Wewe kijana. Simama pale, simama. Simama hapo. Wasivuke kuja huku. Panda hapa juu kidogo. Simama wasivuke huku. Akivuka unampiga kofi, sawa? Kwani nyinyi unafikia hawajui kama ni madhabahu? Wanajua. Ndio. Nyie mnaoshika watu na ngumi zipo. Mimi naambia sasa mapema na ngumi zipo. Sawa? Sasa mimi nisije nikapigwa ngumi na nyie mpo. Umesikia? Ya kiroho hawezi kunipiga, ila mwilini anaweza akagusa. Umenisikia? Si ndio jamani? Sawa. Wewe unachukua mgongo wa binti huyu. Wewe unayemkaliaga binti huyu. Wewe unayemkaliaga unasema, wewe unayemkaliaga wewe. Wewe unayemkaliaga wewe. Wewe huyu sio kiti chako huyu. Sio kiti chako. Nasema sio kiti chako. Nasema sio kiti chako. Kwa jina lenye nguvu zote, kwa jina lenye uwezo wote. Wewe bibi wewe, wewe bibi wewe na wenzako wawili, ninawakamata katika ulimwengu wa roho, ninawavuta, ninakamata rungu zito, ninawapiga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, ponda kabisa kwa jina la Yesu. Bora sio kiti chenu huyu. Na wewe ambao unaumwa mgongo, shika, unashika mgongo wako unasema mimi sio kiti chenu. Nyie mnakuja kunikalia, sasa mimi sio kiti chenu. Wewe unaumwa tu na mgongo kila siku. Imeandikwa Yesu Kristo alipiga viboko 39 kwa ajili ya ukombozi wa migongo yetu. Mgongo wako, komboa mgongo wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio, ndio, achia kichwa chake. Amemla huyu. Amemla huyu kichwa chake. Amemla kichwa chake huyu. Kichwa kimeliwa. Wewe simama hapo. Malaika endelea kumhudumia huyu. Na yule amemla kichwa chake. Amemla kichwa chake. Kwa Asielewe chochote kwa jina la Yesu Kristo. Ninawasha moto, moto wenye nguvu, ninawasha moto, moto wenye uweza kwa jina la Yesu Kristo. Achia kichwa hicho, nina shida na hiki kichwa kwa sababu Yesu alishakinunua, alitoa taji ya kichwa, alitoa taji ya miiba ile ya kichwa hapa, alitoa taji ile ya miiba akaitoa kichwani kwake kwa ajili ya ukombozi wa vichwa vyetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hiki kichwa hiki, haya, acheni na kichwa cha binti huyu, acheni kichwa chake, acheni kichwa chake, achia kichwa hiki, hiki kichwa lazima kielewe kwenye biashara. Ndio lazima awe fundi mzuri huko kwenye cherehani kwa jina la Yesu Kristo. Acheni tumbo lake mtu huyu. Achia tumbo. Huo uchawi mliomwekea, huo uchawi mliomwekea tumboni, huo uchawi mliomwekea tumboni, kwamba mnasema mnamkomesha mama yake. Mimi nasema leo kwa kuwa nakimbilia kwenye madhabahu nyeupe, ninaharibu uchawi wa madhabahu nyeusi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sawa na hili shati alilovaa kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, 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 ninaharibu, ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Achia tumbo, achia tumbo kwa jina la Yesu. Ninalikomboa tumbo kwa jina la Yesu. Pokea uzima jina la Yesu. Amen. Ukaishi. Amesikia mwombea? Ewe joka, tapike mtu huyu. Nguvu zote kwa jina la uweza wote, achia via vya uzazi, mayai ya uzazi, mfuko wa uzazi, achia mirija ya uzazi, achia uzazi, achia uzazi, achia uzazi kwa jina la Yesu Kristo. Hilo tumbo, nyie uwezo wa matumbo, nyie uwezo wa matumbo. Yule mwanamke akasimama akasema, linalala lina furaha gani tumbo lililokubeba? Tumbo maalum, tumbo maalum kama la mwanamke Ana lilikuwa limembeba Samueli. Tumbo maalumu, tumbo maalumu.